Tutumieni taaluma zetu kusaidia serikali yetu. Watu wanalalamika hata maji yamewashinda bwana.
Makamo wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla ametoa wiki moja kwa mamlaka ya kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA kukamilisha uchunguzi juu ya pampu 7 za kusukumia maji zilizonunuliwa na mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA hivi karibuni.
Mbona DG anaeleza vizuri?
Kwa hili si
Hujui. Wala kwenye vikao vyenu hamjalizungumza hili.
Hili la saba.
Kwa hiyo wewe hulijui.
Hili silijui.
Okay, sawa. Nani, kuna mtu wa ZAECA hapa?
Yupo.
Simamia hili jambo lifuatilie kabisa.
Sawa.
Ili tufuatilie tuone namna gani linaweza kushughulikiwa. Tuone haiwezekani ndani ya taasisi kwamba DG anafahamu, mkurugenzi fedha hafahamu. Inaonekana utaratibu haukufuatwa vizuri.
Akifanya ziara ya ghafla makao makuu ya mamlaka ya maji iliyopo Kinazini jirani na msikiti Mabuluu mjini Zanzibar, Mheshimiwa Hemed amesema amefikia uamuzi wa kutoa agizo hilo ili serikali kuu ipate kujiridhisha kama hakuna dalili yoyote ya rushwa kwenye manunuzi hayo. Mheshimiwa Hemed amesema serikali kamwe haitovumilia kuona mamlaka ya maji Zanzibar, ambayo ni taasisi muhimu inayogusa moja kwa moja maisha ya viumbe, inazungukwa na uzembe unaoweza kuleta athari pamoja na kupunguza kwa mapato ya serikali.
Lakini lazima wananchi wapate maji Zanzibar nzima, kama ambavyo sisi sote tuna mahitaji na tunayapata, na hao wengine wanyonge hao, hao ndo waliotuchagua, hao ndo wapiga kura huko, bila kujali katoka chama gani, wote wapate maji huko. Ndio kazi yenu kubwa. Mkimaliza kazi hiyo, angalieni hamtopata fedha, mtasipata tu. Lakini hapa mnatia siasa katikati. Nyinyi si wana siasa, nyinyi wataalamu, onesheni utaalamu wenu. Hawa watu kwenye maeneo ya mahoteli na maeneo mengine kuna ujanja unafanyika. Maji yanatumika kwa wingi, lakini malipo yanakuwa madogo sana. Hii inawagharimu nyinyi. Ndio maana hapa mkurugenzi wa biashara ameniambia uwezo wao wa kukusanya ni only 50%. Maana kama tunakusudia tukusanye bilioni 10, atakusanya bilioni 5. Utawezaje kutekeleza hayo malengo? Hutaweza. Mwisho wa siku DG tutakuja kuona mtoshi. Na sisi tukiona tu kuna dalili kwamba hapa amefanya uzembe, tutachukua hatua za haraka.
Mapema mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maji Zanzibar ndugu Musa Ramadhani Haji amesema hali ya upatikanaji wa huduma za maji safi na salama ndani ya visiwa vya Unguja na Pemba kwa sasa imefikia asilimia 80 hadi 85 kutegemea matumizi yaliyopo. Ndugu Musa amesema wakati mwingine hali hiyo hushuka hadi asilimia 75 kutokana na baadhi ya visima kukumbwa na hitilafu za umeme, lakini pia baadhi ya mashine za kusukumia maji huharibika kutokana na kutumika kwa muda mrefu, hasa katika baadhi ya maeneo yasiyo na matangi ya kuhifadhia maji. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.